Watu wawili zaidi wamefariki nchini kutokana na virusi vya corona na wengine wanane wameambukizwa virusi hivyo baada ya matokeo ya vipimo vilivyofanywa ndani ya saa 24 kutangazwa. Wakati huo huo, Wizara ya Afya imesema kwamba watu 7 zaidi wamepona COVID-19 na sasa idadi jumla waliopona nchini imefikia 67. Seth Olale na taarifa kamili.
Kati ya wawili hao waliofariki, mmoja ni raia kutoka Bangladesh ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali ya Kenyatta. Mgonjwa huyo alipatikana na virusi vya COVID-19 baada ya kufariki kwake. Kufikia sasa jumla ya waliofariki kutokana na ugonjwa wa corona ni 14. Wakati huo huo, watu wanane zaidi wakiwemo Wakenya 7 na raia mmoja wa kigeni wamepatikana na virusi vya corona. Wanane hao ni wa umri wa kati ya miaka 17 na 65. Wanne ni kutoka kaunti ya Mombasa, watatu katika jiji la Nairobi na mmoja kutoka kaunti ya Kajiado. Hayo ni kutokana na kupimwa kwa sampuli 1330 chini ya saa 24.
Some have taken to mocking our repeated calls and warnings for self-discipline. Others are looking at us as government to fire the silver bullet for normalcy to resume.
Kufikia sasa jumla ya maambukizi nchini imefika 270. Watu 7 wamepona nchini chini ya saa 24, huku jumla ya waliopona kutokana na ugonjwa huo ni 67. Idadi ya watu waliochunguzwa kufikia sasa ni 2661, huku waliotoka hospitalini wakiwa 1047. Watu 614 wanafuatiliwa.
And in the last few days, the very few cases are emanating from our regional quarantine centers. Therefore, fellow Kenyans, we are now worried about local transmission.
Aidha, Wizara ya Afya imetangaza kwamba hospitali ya Kenyatta na ile ya rufaa ya Moi mjini Eldoret sasa zina uwezo wa kupima virusi vya corona.
Challenge is placed before the local industry to be able to produce the materials and the sputums for taking samples from your nose, from your throat, and for carrying.
Wakati huo huo, serikali imesema kwamba haina mpango wa kusitisha mitihani ya kitaifa mwaka huu kutokana na janga la corona, ila maelezo kamili ya mipango iliyoko itatolewa wiki ijayo.
Because government has not pronounced itself that the exam will be postponed. And after His Excellency the President concurs with what the Ministry of Education has methodically gone through,
Serikali sasa inanuia kujumuisha jamii katika juhudi za kukomesha usambazaji wa virusi vya corona kupitia mradi wa Nyumba Kumi. Seth Olale, NTV katika afisi kuu za afya, kaunti ya Nairobi.